Kwa magazeti yamekuja na habari kubwa pia kuhusiana na maombi hayo ya siku tatu. Gazeti la Majira ambalo ninalo lina habari hiyo, lakini pia ninalo gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Habari Leo na magazeti ya kimichezo pia ninalo gazeti la Uhuru.
Nina magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti na gazeti la Bingwa. Nitaanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vita vya korona sasa kwa barakoa kuanzia leo. Dar es Salaam marufuku kupanda daladala bila kuzivaa, na wananchi walalamikia upatikanaji, lakini pia bei. Hali ni tete, Faraja.
Maana kiboksi kile cha surgical mask, eh?
Mask.
Wanasema Max.
Kuna wengine wanasema max au chiki.
Max ni app ya Azam. Sasa tunazungumza mask. Kiboksi chenye hizo barakoa 50 nimeona baadhi ya maeneo kikiuzwa kwa shilingi 80,000 mpaka 100,000.
Pisi 50. Yeah, 80,000. Yeah, lakini kwa mtu anayeuza bei, yani ukisema ubahatike, yani unajua ile umenunua bei rahisi sana 65,000.
Unaweza ukapata.
Yani ile umebahatika, umetafuta, ukazunguka, ukafanyaje, 65,000
Lakini naona barakoa za nguo zinachukua nafasi sana sasa hivi.
sana. Of course, yani lazima, kwa sababu sasa kama hakuna huwezi kumudu, kwa sababu fikiria Faraja, kwa mfano mask moja hii ya kawaida inauzwa 3,000 au 2,000. Uvae kwa masaa 4,
Alafu iishe muda wake, na ukumbuke huifui.
huifui, unaitupa, alafu ununue tena nyingine.
Vipi kama ukisanitize, ukaipulizi, haitaki.
Hapana, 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 hapana. Masaa 4 alafu masaa 4 mengine tena, na mwingine anarudi tena nyumbani anachelewa zaidi, hamna mtu, labda wengine afanye kazi masaa 8 kama ilivyo kwa nanili, atanunua tena nyingine 3, inakuwa 9,000 tena. Manake hapo hajatafuta fedha ya kula ya siku, maana tunajua
Na upatikanaji wake ni mgumu.
ni mgumu sana. Kwa hiyo kidogo, kesho nayo ni siku, kwa hiyo matumizi yanakuwa ni makubwa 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 zaidi.
Na kesho nayo siku.
Hata wale ambao wanasema wanaweza kanunua zile surgical masks, sawa, laki 65,000 kwa mfano umepata ya bei rahisi 65,000 pisi 50, ukinunua box mbili ni 100, 130,000. Maana yake ni kwamba
Unagawa kwa watatu, eh? Kama utalazimika kuvaa kila siku.
3 kwa siku.
Kwa hiyo kama mwezi.
Fikiria zitadumu kwa muda gani? I say ni shida sana. Anyway, TAKUKURU yafichua udhaifu katika ukusanyaji mapato. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mtaalamu asema walevi wa pombe hatarini kwa korona. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia, na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele na wa mwisho. Lakini pia wanasema hapa kuna baadhi ya taasisi ambazo zimetoa mwongozo kuwataka wananchi wanapokwenda kupata huduma zao kutakiwa kuvaa barakoa. Na hapa barakoa lazima ni ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, baadhi ya hospitali za umma na binafsi, usafiri wa umma Dar es Salaam, ofisi za shirika la umeme Tanzania, mahakamani, lakini pia hata hapa kwetu pia tupokee wageni, lakini hata wafanyakazi sisi wenyewe kwa wenyewe ni muhimu sana kuvaa masks.
Yep.
Yeah.
Haya, nilikuwa najaribu kupitia pitia gazeti juzi nilivyokuwa katika kipindi maalum cha masuala ya corona, nilimuuliza Daktari Haonga kuhusiana na swala la watu kufahamika ambao wameambukizwa ili wawasaidie watu wengine kujua na kuchukua hatua au kujitokeza kama kwa namna yoyote walikuwa wamejichanganya nao. Akasema kwa utaratibu wa kiafya hairuhusiwi, yani maadili ya kiafya hayaruhusu kumtaja mtu, lakini yule aliyejitaja mwenyewe ana haki ya kufanya hivyo. Sasa ni katika kupitia pitia hapa nikaona kuna mtu mmoja amejitaja kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, na huyu si mwingine ni Pierre. Pierre ni msanii mmoja hivyo vichekesho, amepata umaarufu katika siku za hivi karibuni.
Hivi ni amekuwa msanii tayari?
Kwamba
Tayari amekuwa ni msanii tayari. Yaani sikuwahi kudhani.
Hakuwahi kudhani kama ni msanii. Sanaa kwako ni nini?
Yaani bwana.
Eh? Pierre amekuwa akichekesha, sio? Amefanya vitu ambavyo
Hiyo inakufanya unakuwa ni msanii labda.
inategemea wewe tafsiri ya msanii ni nini.
Anyway, twende kwenye point yenyewe.
Sasa ametambulishwa na gazeti la Majira kama msanii wa vichekesho.
Okay.
Sawa? Amejitangaza kwamba maarufu kwa jina la Liquid, Anaonekana pichani amepiga self akiwa na barakoa na yuko katika chumba cha hospitali.
Pierre Liquidi.
Bila shaka ni Amana ya.
Amana, yeah.
Anasema nipo Amana Ilala, nimepata corona. Aliandika msanii huyo mara baada ya kurusha picha mbalimbali katika mtandao wa kijamii. Kwa bwana yeye amejitangaza.
Pole kwake.
Kwa hiyo anawasaidia wale ambao jana yake walikuwa naye waweze kuchukua hatua
Yeah, kwa sababu naye pia shughuli zake ndio vile za.
za burudani. Gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele limeandika siku tatu za maombi ya corona za tikisa nchi, askofu ashauri serikali kutenga bajeti ya dharura ya upimaji ugonjwa huo kila nyumba, wasisitiza wananchi kufuata maagizo nyumba kwa nyumba. Ushauri wa askofu kwamba kutengwe bajeti ya dharura ili upimaji ufanyike nyumba kwa nyumba. Wagonjwa wapya 23 wa corona wapatikana Zanzibar. Habari hii katika ukurasa wa 4 ipo kwa kina. Na abiria wa magari katika picha inaonekana kuna athari kubwa sana za mvua hapa. Alafu maelezo yanasema abiria wa magari yanayofanya safari kati ya Musoma kwenda wilaya ya Musoma vijijini huko tarafa ya Nyanja huko wanaonekana akivuka daraja la mto Suguti huko kote na kujua mie lilikuwa limejaa maji, hili lilikuwa limefurika kutokana na mvua kubwa zilizonyesha juzi usiku. Magari yanapita kwa shida, lakini watu wameshuka wakijaribu kutembea kuvuka. Hizi ni athari za mvua. Haya, ununuzi wa tiketi mabasi daladala mitandaoni umeiva ili kudhibiti corona. Sasa najaribu kufikiri daladala, tiketi mtandaoni, unaona ikitokea?
Hatari. Daladala.
Yeah. Mabasi si jambo jipya kwa sababu tayari kuna mabasi ambayo yalikuwa yanatoa hiyo huduma.
Daladala.
Sasa tunazungumza daladala.
Kumbuka kwamba kuna wengine ambao hawana
Hawana nini?
smartphones kwa ajili ya
Sasa na maana yake sasa ndio unatakiwa sasa kwenda katika teknolojia hiyo. Utaki unabaki nyuma.
unajua sio rahisi kiasi hicho.
Haya, karibu.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni wanaoingia Muhimbili sasa kupuliziwa dawa, mbunge Chadema apendekeza mambo 7 kukabiliana na ugonjwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wenye viti mbaroni madai kugeuza karantini biashara. Ni huko wanasema wapi? Manyara. Kama mtu ametoka nje ya nchi sinabidi uweke karantini. Lakini sasa wao wanaomba rushwa ili wanawaruhusu.
Alafu wanawaruhusu watu wanaondoka.
Sasa hizo shilingi ngapi? 38,000 tu.
Vipande 30 vilivyomuuza Yesu.
Ndio hivyo. Hakika Dr. Reginald Mengi ameacha alama, wagonjwa 23 wapya wa korona wagundulika Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe.
Barakoa kila kona ndio habari katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Taasisi mashirika kutohudumia wasiovaa barakoa. Wagonjwa wa korona wafikia 170, vifo wengi afya zao zaimarika. Msaada wa Rostam watua Muhimbili. Moja kati ya taarifa ambazo nitafurahi kuzisikia ni kuimarika kwa afya za watu ambao wameathirika na virusi vya korona na wakitoka hospitalini. Serikali yaeleza nia ya barakoa zinazotakiwa kuvaliwa. Ni aina ya barakoa zinazotakiwa kuvaliwa na wananchi. DC Kasesela ataka wasafiri kutoka Dar es Salaam watengwe, lakini habari hii tayari ameshaifafanulia, ametolea ufafanuzi alimaanisha nini.
Mvutano mkali DED na madiwani, habari hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Polisi wazidi kukaidi amri za afya. Habari hii ni ya kimataifa katika ukurasa wa 19. Haya, ni hayo katika ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ni daa ya amri ya udhibiti wa Corona, ba kumbi za starehe za pwaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Magari ya abiria kukaguliwa kila miezi 6. Wasafiri kwenda mikoani wafurika Ubungo, kivuko cha sombwa na maji, mawasiliano vijiji 10 ya katika. Tanzania yakabiliwa na upungufu wa nyama nyekundu. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Habari Leo.
Hawa watu wamekwama kwa sababu mabasi hayasafiri au inakuwaje? Abiria wanaotumia kituo kikuu cha mabasi ya Ubungo, ndio habari hiyo, Dar es Salaam, wakisubiri usafiri wa kuwapeleka mikoani. Baadhi yao walidai wanakwenda mikoani kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au ndio wanaenda kufanya self isolation. Haya, gazeti la Habari Leo hilo. Tukiangalia katika kurasa za nyuma zinazoandika habari za kimichezo, umemaliza magazeti mengine. Gazeti hilo hilo la Habari Leo, Chama ataja bao lake bora, ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Habari Leo. Na Ndauka abadili dini na kufunga ndoa, huyu ni msanii huyo Magizo, ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika habari hiyo kwa kina. Beckham anasema Messi ni zaidi ya Ronaldo. Ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo.
Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa Ragi akunwa na uwekezaji Yanga, asema mfumo wa watani wao sio mzuri kuliko wa Simba, huku akisifu katiba. Habari kamili katika ukurasa wa mwisho. Cavani ni sasa EPL au kamwe. Nyavu uwanja wa Uhuru na Matobo. Mari anogewa na Arteta Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huku ni ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Champion limeandika kisa ya GSM, mabilioni ya GSM, Mo aanza kufuru Simba. Habari hii katika ukurasa mbele gazeti la Mwananchi, ikiendelea katika kurasa za ndani. GSM ilitenga shilingi milioni 80. Ilimtengea shilingi milioni 80, aongezewa na dau na Simba. Sawa. Azuia jaribio la GSM kumsajili nyota Simba, ndio huo mvutano huo. Na Kapombe amvuta mbadala wa Wawa Simba. Habari hizo na nyingine nyingi katika kurasa za ndani gazeti la Champion.
Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mwisho, Sven atambia mastaa hawa, makipa 6 bora wanaosota benchi ligi kuu, Dullah Mbabe amfunika Mwakinyo kimataifa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huku ni ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi.
Haya, Mtanzania Afrika Kinifu gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma, Gadiel anasema wachezaji wa Simba tuna deni kubwa. Ni deni gani hili? Ukurasa wa nyuma umeeleza hayo. Martha anasema Watanzania tunyenyekee kwa Mungu. Huyu Martha Mwaipaja katika ukurasa wa 21, msanii wa nyimbo za Injili. Ambani aipa Yanga mshindi wa Metacha Shikalo. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Tanzania.
Mwanaspoti, habari kuu ni hiyo, Yanga mpya, Kisinda akiringa, Mkenya anatua. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Nyota Simba asema hatukuuza ile mechi, iko hivi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Edo asema ni vigumu kumlaumu Gadiel kwa kusajiliwa Msimbazi. Mbabe ampindua Mwakinyo kilaini tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera naye amchomoa Boko. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wakala Samatta ni dili kubwa England, kila kitu kiko sawa na hata vile ikishuka daraja Samatta. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa funga kazi, Bex anadai Ronaldo kaachwa mbali sana na Messi. Mabao 627 ndio mabao aliyofunga Messi katika mechi 718 katika ligi kuu, wakati Ronaldo amefunga mabao 626 katika mechi 836 za ligi kuu alizocheza. PSG kumbakiza Neymar kibabe, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho.
Haya, tunapoelekea mwisho wa mapitio ya magazeti, Beti, tuna utaratibu wa kuambia watazamaji wetu watuambie nini kinaendelea huko kupitia ujumbe wa maandishi.
Okay.
Hebu tuwakumbushe nambari yetu ya simu, baadaye tutapita kidogo kuona watu wanasema nini.
Hiyo ni kutuma ujumbe wa maandishi ya.
Ujumbe wa maandishi, ujumbe sio WhatsApp wala sio kupiga.
Okay. Nambari yetu ni 0688 475656. 0688 475656. Haya, hiyo ndio ujumbe mfupi wa maandishi.
Haya, tumalizie magazeti.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Morrison afanya kweli amvuta mkali wa mabao msimu ujao, mambo bamba mjengwani. Na Simba wapewa bonge la beki Ambani amkubali, asema akitua Msimbazi hakuna striker atakaye penya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Corona yapunguza mishahara Chelsea, Beckham amaliza ubishi, asema Ronaldo hagusi kwa Messi. Na katika habari nyingine, Lacazette Partey kupishana Arsenal. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa nani amenuna? Beckham amaliza ubishi, asema Ronaldo hagusi kwa Messi. Corona yapunguza mishahara Chelsea, Lacazette Partey kupishana Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Bingwa, ukurasa wa mwisho. Nilikuwa na magazeti gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi, Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Bingwa.
Nami nimekuwa na gazeti la Tanzania Fikra Knifu, gazeti la Majira na pia gazeti la Habari Leo na pia gazeti la Champion linaloandika habari za kimichezo. Ulikuwa unaulizana habari za barakoa. Barakoa inaitwa N95, N95, eh?
Yeah.
Hizi ni barakoa ambazo zinapaswa kutumiwa na watoa huduma wa afya wanaohudumia wagonjwa wa COVID-19. Ifahamike kwamba COVID-19 ndio ugonjwa, virusi ndio corona.
Yeah.
Na yani hizi barakoa sasa 95, N95, N ni namba 95, sio za kuvaa mtaani, nyumbani wala ofisini.
N95. Yeah.
Sawa? Sasa sijui maelezo ya kwa nini, lakini mtu mmoja nilisikia akisema kwamba zina uwezo, zina kama aina fulani ya usumaku wa kunasa virusi. Kwa hiyo vivuta mnaviweka pale kwa juu. Kwa hiyo maanake kuivaa katika mazingira ya kawaida inaweza ikawa ni hatari pengine. Madaktari watatuambia zaidi. Lakini wanasema kuna barakoa za upasuaji, wanasema zile surgical mask.
Hizi za kawaida ambazo tumezoea.
Zinapaswa kuvaliwa na watumishi wa afya ambao hawaonani moja kwa moja na wagonjwa. Zinaweza pia kuvaliwa na jamii kwa muda wa saa kati ya 4 hadi 6.
Kwa sasa hivi masaa 6 kulingana na matumizi
Saa 4 hadi 6. Yaani ukishaivaa ile ndani ya saa 4 mpaka 6 unatakiwa uidispose, manake uitupe.
mpaka 6. Asi ndo hapo maana yake ni kwamba baba kama ina unyevu unyevu sana.
Wanasema wewe mwenyewe utaipimia, yani umeitumia katika mazingira ambayo unahisi kama imeanza kuloa loa hivi namna hii, na kama unaongea ongea sana hivi alafu inanyesha.
Hata pia ukiwa unapumua labda.
Na ndio hivyo. Hizo ndo barakoa zinazoshauriwa. Hawajaeleza zile za kushona ambazo ninyi wataalamu wa urembo mmeanza kuzicha.
Sio urembo jamani. Hii ni kwa wote. Hata mtaani sasa hivi watu wanatumia hizo za nanili
Na mimi nimeagiza moja za nguo, za vitambaa.
za nguo ya vitambaa ya. Na umeagiza? Sawa.
Kutoka studio na najifunika.
Hamna shida kabisa.
Manake da sasa ni mwendo wa barakoa.
Kabisa. Na tumeweza kutaja zile sehemu ambazo zimeweza, hizo taasisi ambazo zimeweka yani
Msisitizo kwamba upate huduma.
Msisitizo kama ofisi ya mamlaka ya mapato Tanzania, baadhi ya hospitali za umma na binafsi, usafiri wa umma Dar es Salaam, ofisi za shirika la umeme Tanzania, lakini pia mahakamani. Na pia hata ukienda hospitali sasa wanakuambia kwamba kama wewe haumwi, umemsindikiza mtu, huruhusiwi kuingia.
Aha. Sasa mgonjwa kama anahitaji support yangu
Yaani inategemea na ule ulazima ya kuingia.
wa wewe kuingia.
Lakini kama tu ni kawaida, labda mimi nimempeleka mamangu au mtu yoyote, haiwezekani. Una subiri nje.
Sawa. Tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji. Hii ni MorningTrumpet, endelea kubaki nasi na kwenda mapumziko mafupi.